Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Baba Askofu Stefano Lameki Msomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo, vika wa watawa, katibu wetu wa jimbo letu, mkurugenzi wa lei jimbo, madekano, mapadi, watawa, mafrateli, waka na wawata, tumsifu Yesu Kristo. Katika hotuba ambayo baba aliitoa mwishoni kabisa pale, alieleza vipaumbele 4 vya jimbo letu, na anatamani kwamba sisi kama familia moja kwa namna ya pekee UWAKA na WAWATA kubeba jukumu la kujenga nyumba ya walelewa mafrateli mimi penyewe, si ndio? Na askofu atuendeshe jimbo letu. Kwa hiyo atakaa hapo mbele, tutaweka visonzo, hatutashika mkono kwa maana ya kwenda kushake hands. Hapana, tutamuinamia, tutaweka kile kazi ikoje. Kwanza naomba niseme au nikielezee ili kila mmoja aone uzito wa kujenga nyumba hiyo. Sidhani kama nyinyi mnaweza kupata watoto afu mkaenda mkasema jirani nilelee. Inawezekana? Kwanza tunahitaji nyumba hiyo iwe na vyumba 100. Naona wengi mnashangaa. Kwa nini iwe na vyumba 100? Mpaka sasa hivi tunavyoongea sio chini ya mafrateli 20 katika jimbo letu. Sasa hao wote tunawaweka wapi? Na hao ni wa mwanzo. Sasa kama ni 20 tu, tunaanza miezi mingapi? 5. Ikifika miaka 4 5, na hiyo nyumba inaweza kuisha baada ya mwaka mmoja? Hapana. Kwa hiyo hao wanapoenda shuleni wakirudi, angalau wakute vyumba vichache ambavyo vimeshakwisha kuwa tayari. Tukumbuke kwamba wanapaswa kulelea katika jimbo letu, wajue vichochoro, wajue wenyewe mnaishije, ili waweze kuona hamu ya kuja kutumikia jimbo lao. Wasiende Dar es Salaam kule wakitoka hapa na hapa foleni. Wanasikia milio ya magari tu wanataka kuendesha magari. Hapana, huku tutaanza na pikipiki, bodaboda kwenda kwenye vigango. Sio ajabu. Sasa ukiniambia kwamba hatutaweza kufanya hivyo, hayo magari na hiyo pesa kununua yako wapi? Hii nyumba tu inahitaji vyumba 100 na sisi tulivyo hivi. Ningetamani kuona milioni 5 hapa zinaanguka baada ya kumshika baba askofu tunaziongea, kwa maana ya kuanza kuweka msingi, lakini je, tutaweza? Basi hiyo ni sauti njema ya mwanzo na Mungu aibariki. Kwa hiyo niombe kwamba hawa ambao tumewapeleka kwa baba yetu, basi tuwarudishe waanze malezi hapa petu, wakiwa likizo au wakiwa hawako likizo, wanataka kuja kwa likizo fupi, waende Mandela. Mandela kule wanapishana nini? Samaki mchanga. Huko kote tumetembea. Waende kule Bwawani, waende Ngerengere, kwenye pori na pori kule. Waone jimbo lao jipya jinsi ilivyo, na jimbo ambalo linategemewa kuwa jimbo la mfano. Sasa mimi niombe bila kupoteza muda, niombe wote tushiriki, wote tushiriki.
Itapendeza zaidi kila mwana UWAKA ulete Msimbazi. Sasa tuko Yanga na Simba. Tukisema Msimbazi wengine wanashtuka, hapana. Tuko kanisani. Kwa hiyo naomba ulicho nacho kabla hujapeka kwenye moto moja moto moja baridi na kiti moto, tumtolee kwanza Mungu hapa, si ndio jamani? Sana baba mbele. Niombe sasa tuanzie kule mbele. Ashes mliosimamia, naomba mwalete watu kutoka kule nyuma kabisa, kila mmoja ashiriki na mwambie Mungu asante. Na ukija ukitoa sadaka yako, mwambie Mungu, nataka kujenga nyumba ya watumishi wako, naomba na mimi ujenge nyumba yangu, sawa? Usitoe tu unaitupa hapo. Mwambie Mungu, nataka kujenga nyumba ya watumishi wako, wafanye utume vyema. Kwaya, tunaomba wimbo mzuri, karibuni nyote.